Umeenda to another level, ya kwamba umeenda hicho kiwango. Hebu tuendelee kumwangalia huyu Holy Spirit. Holy Spirit ndiye aliyelizaa kanisa wakati ambapo Holy Spirit alishuka katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 2. Hiyo ndio siku ambayo kanisa lilizaliwa. Kwa hivyo bila Holy Spirit there is no church. Hebu ambia mwingine, without Holy Spirit there is no church. Ni vizuri watu waelewe haya mambo. Bila Holy Spirit hakuna kanisa, na huyo Holy Spirit ndiye anapeana ushirika, na nimesema na watu wanikotu vizuri, na hili ninasema nikiwa nimesimama kwa madhabahu. Wale watu ambao wanazunguka wakisema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu, wajue kuanzia siku ya leo ya kwamba walimuacha Mungu. Praise God.
Amen.
Wajue ukweli wa mambo ya kwamba walimuacha nani? Mungu. Matire romwe na Ngai, kwa sababu Holy Spirit ndio anapeana ushirika. Kwa hivyo Holy Spirit aliondoka ndani yako. Kama hutaki kushirikiana na watu wengine, hauna Holy Spirit. That is the truth. Ni lazima sasa utubu, upige magoti, umulilie Mungu amrejeshe the Holy Spirit ndani yako, ujazwe upya ili uwe na ushirikiano na watu wengine. Hiyo mambo ya kujiisolate na kukaa kule nje ukijiconsole na maneno ya kusema tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu. Mliacha Mungu, sio kanisa mliacha, ni Mungu aliwaondokea, Holy Spirit aliwaondokea. Kwa hivyo hamna fellowship na watu wengine. Praise God. Hamna fellowship na watu wengine. Na Holy Spirit tumesema Holy Spirit analeta ushirika, na Holy Spirit ni yeye alizaa kanisa. Bila Holy Spirit there is no church. Yeye ndiye alizaa kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 2. Hiyo tulisoma wakati tulikuwa tunasoma the book of naona watu walikuwa wamecomplain sana, lakini sasa najua sauti imerudi. I hope watu wa online mnaweza kutuambia sasa kama mnasikia sauti. Naona mwingine ako Mombasa alikuwa anasema sauti sisikii, mwingine ako Katari alikuwa anasema sauti sisikii, lakini nadhani sasa wanatusikia. Praise God.
Amen.
Nadhani sasa wanatusikia na tumshukuru Mungu kwa sababu ya jambo hilo. Hata sisi kuweza kuwafikia watu wengi namna hii ambayo tunawafikia imegharimu mkono wa Mungu, sio kwa kujua kwetu, sio kwa vile sisi ni watu wazuri sana kushinda wengine, lakini inagharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Holy Spirit ndio huwa anafanya tu feel kweli Mungu ako na sisi. Mnanielewa? Holy Spirit ndio huwa anafanya tu feel kweli Mungu ako na sisi. Hata wakati wa maombi, wakati unaomba, Holy Spirit ndio huwa anakufanya ufeel kweli maombi yangu yako na impact, kuna mahali inaenda, haipotei. Praise God. Holy Spirit ni yeye anatufanya tu feel kweli tuko na Mungu na maombi yetu yanafanya kazi. There is something happening in our life. Hebu tuingie kwenye maandiko. Nilikuwa nimewasomea kitabu cha John wakati ambapo watu wa online hawako wanatusikia. Tulisoma kitabu cha John, tulisoma John chapter number 15 tukasoma verse 26. Lakini sasa wacha turudi kwa hiyo John, twende chapter 16. John chapter number 16 tusome kuanzia verse 12 tusikie. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Huyu ni Yesu bado anaendelea. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayo yasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huyu Holy Spirit Yesu Kristo anasema kuna mambo mengi ambayo mimi Yesu ningewaambia, lakini ninajua it is so difficult kuya understand. Lakini Holy Spirit akikuja atawafunza, atawafanya myaelewe vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Atawafanya myaelewe vizuri, kwa sababu na pia atayanena yale amesikia. Holy Spirit anasikia mbinguni venye kunasema na anatufikishia. Bwana Yesu atukuzwe. Anasikia vile kuna neno mbinguni na anatufikishia, na akishatufikishia pia anatutafsiria. Yeye ni mwalimu wa kipekee sana, anatufanya tuya understand, tuyaelewe maneno ambayo yanatoka mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunaongea juu ya Holy Spirit, kuna mambo mengi mengi sana tutakuja kujua. Yeye ni mwalimu, yeye ni msaidizi. Tumesikia Bible Yesu amesema ni msaidizi. Yeye ni mwalimu wa kutufundisha tujue mbingu inataka aje na ni nini ambacho kinafaa kutekelezwa. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari zake. Huyu ni Yesu anasema, pia atachukua mambo ya Yesu atufikishie. Kwa hivyo without the Holy Spirit hatuwezi kumwelewa Yesu anataka nini, hatuwezi kumjua Yesu anataka nini, hatuwezi kumwelewa Yesu vizuri. Ni must tuwe na Holy Spirit ili tuweze kumwelewa naye Yesu anasema nini. Praise God. Bila Holy Spirit tumeambiwa hata hatutamuelewa Mungu, na bila Holy Spirit hatutaweza kumwelewa Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri, it is a challenge, tunyenyekee, tumtafute Yesu Kristo alafu na tumtafute Holy Spirit ili tuweze kuwa na connection ya mbinguni vizuri. Without the Holy Spirit there is no connection of heaven. Na without the Holy Spirit there is no church. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo uende ujisomee pole pole katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 2. Enda ujisomee pole pole. Holy Spirit ndio alizaa kanisa. Before hakukuwa kanisa. Hata hii wakati ambapo Yesu Kristo anaongea katika kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana ndio cha mwisho za gospel. Ndio tuingie kitabu cha Matendo ya Mitume. Hakukuwa kanisa. Praise God. Hakukuwa na kanisa before Holy Spirit ashuke. Hakukuwa na kanisa. Wakati Yesu alikuwa hapa duniani hakukuwa na kanisa. Praise God. Holy Spirit ndio alilizaa kanisa katika chapter 2 ya Matendo ya Mitume. Bwana Yesu atukuzwe. Hey. Hebu turudi tu katika hicho tu kitabu cha John ama Yohana. Gospel according to John chapter number 14. Tukimbie pale verse 16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu atukuzwe. Hii nasema Holy Spirit hafai kutuondokea, na akituondokea tumepoteanwa na Mungu. Tunafaa kukaa na Holy Spirit forever and ever. The Holy Spirit, Bible inasema, Yesu alisema atatuombea kwa Mungu, Holy Spirit akuje kwetu na akae na sisi milele. What does that mean? Bwana Yesu atukuzwe. Inamaanisha Holy Spirit akikuja kwetu, aingie ndani yetu, hata baada ya sisi kukufa hatuondokei, anakaa na sisi hata mahali tutaenda baada ya maisha haya. Holy 19. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali ninyi mnatambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ati watu wa ulimwengu hawaelewi Holy Spirit, lakini sisi ambao tumempokea Yesu, sisi ambao tunasema tumeokolewa, Tunamuelewa vizuri Holy Spirit na anakaa ndani yetu na anakaa kwetu. Natamani huyu Holy Spirit akae na mimi na asiniondokee, kwa sababu ukiondokewa na Holy Spirit kuna hatari.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Ukiondokewa na Holy Spirit kuna hatari. Kwa sababu gani? Tutakuja kujifunza mambo mengi sana ya huyu Holy Spirit. Ati wakati ambapo unatembea kwa njia, kama unataka kuingia kamlango fulani, Holy Spirit akiwa ndani yako anakwambia don't. Sasa wakati ambapo before Holy endelea tu, Bwana Yesu atukuzwe. Wakawa wana tabia ingine mbaya sana, wanakuja wamebeba, wanapiga mama, wakisema huyu mama, sheria ya Musa ilisema tukipata mtu anahanya tunampiga na mawe. Na wanakuja wanaletea Yesu, wanamwambia Yesu, tumeleta huyu mama na huyu leo tunapiga na mawe, tumempata kwa lodging. Lakini Yesu anawauliza, mwenye hajawahi fanya dhambi akuwe wa kwanza kuchukua jiwe agonge huyu mama. Wote walitoroka. Kwa sababu gani? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kwa hiyo process ya kukuja kuadhibu huyu mama, walikuwa wanaendelea kujiongezea dhambi. Kwa sababu gani? Walibagua wanaume wenye walikuwa na huyu mama wameachwa, labda hawa walitoa kitu kidogo, naye huyu mama kwa sababu yeye hana cha igwaruze matako ya huyu mtoto kabisa, anaambiwa tokia thoguo, tokia nyukwa, tokia thoguo, tokia anakurutishwa kabisa mpaka anakuwa na kinonda. Ukiona tumanki twingi tuko na sasa wale wale wenye walimuingiza kwa hiyo shida wanarudiki kumchekelea. Kamanki kanakujanga nyuma ya kale kingine kanaanza kucheka nako wakati kanachekelea huyu, kuna kengine kako nyuma yake nako kanamchekelea, kwa sababu anaona kinonda ya hule na haoni kinonda yake, hata yeye ako na kinonda. Halo, halo. Tusiwe watu ambao wanaona dhambi za wengine sana na hawaoni zao. Huyu Yesu Kristo akisema hivi, anasema Roho akikuja atawasaidia kukaa vile Mungu anataka. Praise God.
Amen.
Na ni ukweli. Wakati tutaendelea na kujifunza, utasikia wakati ambapo Holy Spirit anaingia ndani yako, unaanza kuzaa tunda la Roho. Wachana na ile yenye ilikuwa ya Musa. Ya Musa ilikuwa amri. Musa alikuwa anaambia watu pendaneni. You must love your neighbor as you love yourself. You must love your God. Lakini Holy Spirit akiwa ndani yako, Tunda la kwanza lenye linazaa, Holy Spirit anazaa ndani yako ni love. Praise God.
Amen.
Haulazimishwi tena, sasa ni kujileta, inajileta. Eh? Unaambiwa be patient, have self control. Bwana Yesu atukuzwe. Unaambiwa huyu Holy Spirit akiwa ndani yako, unaanza kukuwa na patience, unaanza kukuwa na peace, uko na amani hata wakati ambapo wamekuinukia, wanakuinukia wote. Lakini kwa sababu hatuko kwa Musa, kama tungekuwa kwa Musa wakikuinukia, ungesema jicho itoke ji. Siku ya Musa ilikuwa jicho itoke jicho, lakini wakati Holy Spirit amekuja sasa, anakupatia peace, anakupatia patience, ukakirĩrĩria tu, ukarumwo ukarumwo mpaka wanachoka, wanaondoka. Bwana Yesu atukuzwe. Unatulia tu wakati Holy Spirit ako ndani yako, anakupatia upole na kiasi na amani na furaha, hata wakati ambapo watu hawana furaha, wewe ambaye uko na Holy Spirit uko na furaha na ni kwirehe inajileta. Si lazima ati ulazimishwe na uanze kwa sifurahi sifurahi, no, inajileta yenyewe. Bwana Yesu atukuzwe. I love the Holy Spirit kwa sababu huyu Holy Spirit akiwa na wewe hauta strain katika maisha, hauta strain katika wokovu. Lakini kama ingekuwa siku ya Musa, na mimi naambianga watu, kama watu wanataka turudi kwa sheria ya Musa, wasirudi kwa sheria ya Musa moja ya kuheshimu Sabato, wawachane na sheria ingine ya Musa ya ritho riume rĩngĩ. Ukiiba unakatwa mkono, inaanguka, unaona mkono yako ndio hiyo. Kama ni kufuata sheria, tufuate zote. Kama ni kufuata sheria, wewe ulihanya na wewe ndio wa kwanza kuchukua jiwe la kusema ng'ania nĩ njangiri, na wewe ni mumo. Ile kitu tu imekusaidia wewe njangiri ĩtarĩ nyite, no ĩrĩa nĩ njangiri nyite, si ndio? Si ni ukweli, watu wa Mungu? Wewe yako ulihanya usiku haukuonekana. Sasa ni penye ya huyu tu ameteleza yake ameonekana, na unakuwa wa kwanza kusema ni mũru, huyu afukuzwe kanisa, sijui what what what. Halo halo. Ni vizuri kama tutafuata sheria ya Musa tufuate yote. Hawa washangiri wote including wewe mwenye uko na mdomo kubwa, muwekwe mawe pale kwa junction ya barabara. Wakati wa Musa, junction ya barabara penye barabara hii ina branch na hii na hii, walikuwa wanapigiwa hapo na mawe mpaka kunakuwa na mlima ya mawe. Ati undu ona ugubuthira hau hautaenda kuzikwa, umeshazikwa na hiyo mawe. Kama ni kufuata sheria tufuate yo, lakini kama unayaelewa maandiko ni umpokee Holy Spirit akiingia ndani yako, hautakuwa na shida. Hiyo maneno hiyo roho ya kuzini haitakuwa ndani yako, kwa sababu ukienda kujaribu kukuwa tempted, Holy Spirit akiwa ndani yako anakwambia don't, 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 usijaribu, usijaribu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ukikararia huyo Holy Spirit, Bible huwa inasema anahuzunika na anaacha kukucontrol tena. We nindakweherera, jiongoze hivyo venye unataka. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama ninaeleweka leo, ili tuweze kumfahamu na kumwelewa Roho Mtakatifu ni nani, ni lazima tuwe watu wa kusoma maandiko, ni lazima tumpende na kumkaribisha katika maisha yetu na hata kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nimetaja kitu kingine pale ya kwamba Holy Spirit hafai kutenganishwa na Yesu Kristo na hafai kutenganishwa na Mungu Baba. Wote ni moja. Kwa sababu nasikianga ukienda ukipita Eldoret uendelee kuteremka kuteremka na hapa kuteremka, sitaki kusema sana, lakini ukiendelea kuteremka na hapa utakuta makanisa ya aina mingi na vituko mingi. Niliwaambia, na ni vizuri watu wafuate maandiko, waachane na vituko za ulimwengu. Unakuta kanisa ingine inasemanga sisi ni wa Holy Spirit, sisi hatutaki Mungu Baba na Yesu, sisi ni wa Holy. Haya, unakuta wengine nao wanasema sisi ni wa Mungu Baba. Hao wengine hatutabui.
Unakuta wengine wanasema hawa ni wa Yesu na ni wa Yesu and that's all. Lakini Bible inasema hawa watatu hawatenganishwi. Tumesema hivi, kama unaandika andika. They share the same, number one, power; number two, strength; number three, purity. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wanashare uwezo the same, wanashare utakatifu the same, wanashare kuna different ya the word power and strength. Nanielewa? Uwezo na kuna strength. Strength nayo sijui itatajwaje kwa Kiswahili, lakini pia ni karibu ifanane na uwezo, lakini iko na nguvu ingine. Bwana Yesu atukuzwe. Hawa watatu wakishirikiana, hawa ndio waliumba katika Genesis chapter 2 na chapter 3. Mungu Baba alisema haya, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakusema kwa mfano wangu, alisema mfano wetu. Wakashirikiana wakiwa watatu, wakamuumba mwanadamu. God the Father, the Son and the Holy Spirit, wakamuumba mwanadamu. Kwa hivyo tuache kufanya vituko nyingi na visarakasi na kusema nini nini nini. Haya, jambo lenye nitaguza la mwisho siku ya leo, wacha niguze juu ya Holy Spirit akiwa a being. Being. Being ni kama wewe ni human being. Kwa hivyo ako na mwili. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini mwili wake si wa kufanya dhambi. Ni mwili unaweza sema ana mwili ati unaweza mguza hivi. Bwana Yesu atukuzwe. Haya, hebu tukimbie katika hiyo John penye tu tulikuwa chapter 14, twende chapter 15. Hiyo chapter 15 tulikuwa tumesoma mbeleni, lakini ninataka tuirudie. Verse 16. Twende verse 26. Lakini ajapo huyo msaidizi atakayewapelekea nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atashuhudia. Kuna maneno matatu pale kwa that verse yanakuonyesha Holy Spirit ni kama a being, ni mtu. Unanielewa eh? Ni kiumbe, ni kiumbe, good. Ni kiumbe. Hebu sikia. Lakini ajapo huyo, umeshika? Ajapo huyo. Haya, alafu tena inasema huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye, umeshika yeye atanishuhudia. Kwa hivyo ni kiumbe. Roho Mtakatifu ni kiumbe. Na pia yeye tulisikia kwa verse 26 bado akiitwa msaidizi. Chapter 14 verse 26 tulisikia akiitwa tena msaidizi. Msaidizi ni mtu mwenye anakuona ulikuwa unalima na haujamaliza na nguvu inakuishia, anakuja kukupatia nguvu ya kusongesha. Mnanielewa sasa? Yeye msaidizi, kwa hivyo ako na mwili, ni kiumbe yani. Neno lingine limetajwa pale katika hiyo verse 26 tulisoma tukasikia yeye ni mwalimu, he will teach. Tuliambiwa he will teach, he is a teacher. Bwana Yesu atukuzwe. Na pia Bible inamuita hii, na niliwaambia vizuri, mkae mkishika vizuri, kwa sababu watu wameishi kusema wanaume ukiwauliza, kwa sababu wanawake wanawasumbua sana, wanasemanga shaitani ni mwanamke. Na wanawake kwa sababu wanasumbuliwa sana na wanaume, ukiwauliza wanasema shaitani ni wanaume. Lakini Biblia inasema hivi, Mungu ni he. Umeshika? Mungu ni he. He ni kusema ni mwanaume. Bwana Yesu atukuzwe. Although wengine wanasema Mungu hana gender, lakini Mungu ni mwanaume. Bible inasemanga yeye ni mwanaume wa wanaume. Yeye ni mwanaume. He is a man. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu Kristo ni mwanaume. Roho Mtakatifu tena tumeona ameitwa he ni mwanaume. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini cha kushangaza pia, James pamoja na John wameandika, hata Peter bado aliandika akasema, James anasemanga resist the devil and he will flee from you. Bwana Yesu atukuzwe. Mpinge shetani naye atakutoroka, lakini ya Kiingereza inaongeza vizuri, inasema he will flee from you. He. Unasikia wamama venye wanasema amen kubwa, kwa sababu hawataki shetani akuwe mwanamke. Lakini shetani, ukweli wa mambo biblically, shetani ni mwanaume na Mungu ni mwanaume, wote ni wanaume. Halo halo. Na ninaomba Asha mkae tayari, Mbugua asitupigie makelele. Wanaume wameitanishwa na Mungu na pia wameitanishwa na shetani. Praise God. Mungu ni mwanaume, shetani ni mwanaume, lakini wote hawafanani. Huyu mwanaume ambaye ni Mungu hawezi linganishwa na mwanaume ambaye ni shetani. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu Bible inasema shetani ako na powers, lakini powers zake haziwezi linganishwa na za Mungu. Za Mungu zinakemea, hizi za shetani zinaisha. Bwana Yesu atukuzwe. Na hata wale ambao wako na huyu mwanaume wa wanaume ndani yao ambaye ni Mungu, the Holy Spirit, wakikemea shetani anahepa, wakikemea mapepo yanatoka na yanatii, wakiamrisha miguu imee inamea, wakiamrisha macho imee inamea. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu the Holy Spirit akiingia ndani yako, kuna kitu kingine ambacho tutakuja kujifunza very soon, kinaitwa gift. Atakupea kipawa, gift, na that kipawa ikianza kufanya kazi inafanya ya ajabu sana. Wakati tulikuwa tunaangalia the book of Acts, tuliona Paulo wakati Holy Spirit alimwingia alibadilika, sio ule Paulo tulikuwa tunajua mbeleni. Ile historia yake tulikuwa tumekuja nayo, tulianza kuona Paulo akikemea mapepo na yanatoroka. Tukaanza kuona Paulo akiwaponya wagonjwa, ati wagonjwa watu wanakuja na handkerchief wanaguzisha mwili wa Paulo, wanaenda wanaguzisha wagonjwa, wagonjwa wanaamuka. Bwana Yesu atukuzwe. The Holy Spirit akiingia ndani yako, zile powers ambayo anaingia nazo ni za ajabu, na zikianza kufanya kazi zinafanya miujiza ya ajabu. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ya leo ilikuwa tu introduction tuweze kumwelewa na kumfahamu the Holy Spirit yeye ni nani, ili mambo mengine yote tuanze kujua kazi yake na vitu zingine ambazo ile package ambayo anakuja nayo akiingia ndani yako tutaanza kuiona from next Sunday. Lakini tumeelewa ya kwamba the Holy Spirit yeye ndio analeta ushirika. Hapo mshike vizuri. Wale watu ambao wamekosa kukuja ushirika kwa muda mrefu, tuwaombee the Holy Spirit awarudie ili wapende ushirika. Bwana Yesu atukuzwe. Wapende kushirikiana na wengine, kwa sababu ukiona mtu mwenye hakuji kwa ushirika na anatafuta tu sababu, andu mendaga ciĩkwo ni sababu mingi nĩ mbura ĩrĩa ĩtarenda kura ĩkegwatia, kwĩna rũhuho, wanatafutanga visababu kila Sunday. Anaanza kusema anti yangu alikuwa anakuja kutembea, sijui jirani yetu alikuwa na msiba. Hata sisi jirani yetu wanakuanga na misiba na hatukosangi kukuja ushirika kwa sababu tunapenda ushirika. Tuko na Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Holy Spirit ndani yetu na anatusaidia, anatusukuma twende tukatafute wengine tuwe na ushirika. Tutigaga hema kwa jirani, tunaachanga tukitoka ibada ndio tunaenda kuwatuliza. Bwana Yesu atukuzwe. Unatamani kwanza uwe na ushirika na Wakristo wenzako. Unaacha kwa jirani kinanda ikiimba ati kuko na goito ati sijui anapeana wasichana.
Lakini unaachana na hiyo, uende utafute uso wa Mungu kwanza, cause you kiu inaitwaje? You thirst for the fellowship. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, uko na kiu ya kuwa na ushirika na watu wengine, lakini mwenye hana kiu na ushirika ya wengine muogope sana. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, Roho Mtakatifu ni yeye analeta ushirika na Roho Mtakatifu ndio alilizaa kanisa. Ukiona wale ambao wanasema ati waliacha kanisa, hawakuacha Mungu, enda ukiwaambia leo waliacha Mungu, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu ndani yao ambaye huwa anaweka watu kiu ya kwenda kuwa na ushirika na wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kama bado watu walikosa sauti. Naona bado watu wana complain hapa, wanasema sijui ama hiyo ni ile ilikuwa ya kitambo. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuweze kuomba. Good, iko na sauti, iko sawa.
Hawana Roho Mtakatifu ndani yao ambaye huwa anaweka watu kiu ya kwenda kuwa na ushirika.
Tusimame, nataka tuingie kwa maombi.
Watu wana complain hapa wanasema ama hiyo ni ile ilikuwa ya kitambo. Bwana Yesu atukuzwe.
Sasa sauti iko sawa na tunashukuru Mungu. Nataka tuingie kwa kipindi cha maombi na tukimaliza tutamtolea Mungu sadaka zetu. Naona Emmanuel anatufuata kabisa akiwa Qatar. Kuna John anajiita Mike John. Kuna Isaac Mwaura anasema amen, salimia waumini Kericho tunawasikiza. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna mwingine Rusi Kimani anasema niko tuned at Gilgil. Na pia namuona Kennedy anasema sauti sasa imekuwa sawa. Thank you, thank you, thank you. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri. Nataka tuombe. Niwapatie nafasi ya dakika 1 kila mmoja aweze kujiombea, na tukimaliza hivyo tutaweza kumtolea Mungu sadaka zetu, na baada ya kutoa sadaka zetu tutaketi tu ili tuwe na nafasi ya dakika 2 kuweza kujua yale ambayo yako mbele yetu. Nataka tuombe sasa. Wacha niwape nafasi ya dakika 1 kila mmoja aweze kujipeleka mbele za Bwana, na Mungu wetu aliye mwaminifu sana atakusikia na atakujibu sawasawa na mapenzi yake. Na tuwe na tamaa ya huyu Holy Spirit akae na sisi, asikuache, kwa sababu akikuacha hautaweza safari. Yesu amemuita msaidizi na akamuita mwalimu. Utamani huyo msaidizi atembee na wewe, huyo msaidizi akushikilie wakati ambapo unaenda kulemewa, anakuja anakusimamisha. Wakati ambapo uko chini anakushikilia. Wakati ambapo umegeukwa na marafiki na ndugu na hata mume wako na watoto wako na ndugu zako, anakuja anakushikilia upya, yeye anabaki na wewe. Huyo Holy Spirit ambaye hawezi kukuachilia abaki na wewe. Yesu amesema huyu Holy Spirit atakaa na sisi milele. Tutamani akae na sisi milele, asituondokee.
Reka magandama, asituondokee, asituondokee, asituondokee katika jina la Yesu Kristo. Atushikilie, atutetee, atupiganie wakati vita vinakuwa ngumu zaidi. Holy Spirit anakupigania in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tutangaze katika maisha yetu ya kwamba kuanzia sasa Holy Spirit hatatuachilia, hatatupungukia, hatatuacha, hatutamhuzunisha. Atakuwa mwalimu wetu mahali ambapo hatuelewi, awe akitufundisha. Reka maganda maporia, reka maganda kutufunulia kupitia kwa maandiko haya, kupitia kwa somo hili la Roho Mtakatifu, tuweze kumfahamu na kumwelewa kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo. Baba tawala, Baba tawala, Baba tuonekanie, mfalme wa Israeli tuonekanie katika jina la Yesu Kristo, tuonekanie mtakatifu wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Nao wale wote ambao wamefinyiliwa, wale ambao wametawalwa na mambo ya ulimwengu, sasa natangaza waachiliwe, sasa natangaza waachiliwe na waweka huru katika jina la Yesu Kristo. Wacha Roho wa Mungu atawale juu ya maisha yao kuanzia sasa na kuendelea. Wacha waone na washuhudie na wahisi uwepo wa Mungu ukitembea na wao. Kiwango kipya kinawashukia sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutusikia na kutujibu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Ni wakati wa kutoa sadaka zetu, na naona ni kama watu wa online almost watupoteze. Na tukitoa sadaka zetu nitapeana nafasi sasa. Ni kweli tumechelewa, ni kupeana nafasi sio kawaida yetu, huwa tunapeana nafasi kabla, lakini kwa sababu ya mambo ambayo tulikuwa nayo tukachelewa kidogo. Nitaomba tuweze kutoa sadaka zetu. Na tunapotoa sadaka zetu nataka niombe kwa sababu ya hizo sadaka, na pia nirudishie Mungu shukrani kwa sababu ya maombi ambayo tuliomba hapa last Sunday. Nikawaambia mama yangu ni mgonjwa na Mungu akasikia na akamponya, na pia nikasema nina mambo mengine ambayo sitataja, na Mungu ameenda akifungua milango. Na jambo moja ya lile ambalo nilikuwa nikiombea sana wiki hii ni mtoto wa my cousin ambaye alikuwa anaenda operation siku ya Thursday, na alifanyiwa operation vizuri Kijabe, na ikawa very very successful. Saa hizi yuko kwa ward, anaendelea kupata nafuu na tunamtarajia atakuja nyumbani wakati wowote. Wale ambao wanajua Mama Flora, nani anajua Mama Flora wa mtaa wa Wainaina Estate? Unajua Mama Flora? Auntie wa pastor penye tuliendanga maombolezi siku ingine pale hivi kwa auntie wa pastor, ni kwa kina Richi, wale ambao wanajua Richi. Ni mtoto wa ambaye anaita Mama Flora Shosho, amefanyiwa operation Kijabe na imekuwa successful. Tunashukuru Mungu sana sana sana. Tuliombea huyo mtoto sana.
Na Mungu alisikia. Mungu wetu huwa anasikia na anajibu. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu wetu huwa anasikia na anajibu, na tunatarajia wakati wowote anaweza achiliwa hospitali na akuje nyumbani, tumtukuze Mungu pamoja, kwa sababu he is a faithful God. He is a faithful God. Nataka tuombe kwa sababu ya sadaka. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina ya Yesu Kristo, tazama zile dhabihu ambazo tumekuja nazo katika madhabahu yako mchana wa leo. Na Mungu wetu, kupitia kwa hizi dhabihu tunaomba Roho wa Mungu utawale katika maisha yetu. Roho wa Mungu ufanye mambo makuu katika maisha yetu. Fungua milango iliyofungika sasa Bwana. Kazi ambazo zilikuwa zinapokea hasara kuanzia siku ya leo zipokee faida. Wale ambao walikuwa wamefutwa kazi waitiwe kazi mpya katika jina la Yesu. Wale ambao mashamba yao yalikuwa yamekauka hayana mavuno, tunatangaza mvua iwanyeshee sasa in the mighty name of Jesus. Chochote kile ambacho Baba walikuwa wanatamani kukipata katika maisha wakipokee katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wamefinyiliwa, walikuwa wamewekwa chini, na watangazia ushindi wao kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaamini kwamba Bwana umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Watu wa online naona wameondoka sasa, hawako nasi kwa sababu ya data ime expire.